Mshindi wa maonyesho ya urembo ya mwaka 2025 barani Afrika ni Accelle Dillar kutoka nchini Chad baada ya kuibuka mshindi kwenye maonyesho ya urembo yaliyowashirikisha warembo 16 kutoka mataifa mbalimbali ya bara Afrika. Kutokana na ushindi huo atakabidhiwa dola 5,000 za Marekani miongoni mwa zawadi nyingine. Akihudhuria hafla hiyo, mkurugenzi wa masuala ya mipango ya kimkakati kwenye tume ya filamu nchini Collins Okoth alisema kama mojawapo ya hatua za kukuza sekta ya ubunifu, tume hiyo pamoja na mashirika mengine ya serikali yataweka mipango ya kuimarisha ubunifu pamoja na kubuni nafasi za kibiashara.
Kwenye mashindano ya urembo ya mwaka huu yaliyofanyika jijini Nairobi, kulikuwa na ushindani mkubwa kwa warembo 16 walioshiriki mashindano hayo ya urembo, ambako mshindi atakabidhiwa kitita cha dola 5,000. Kila mmoja alionyesha urembo wa asili ya Afrika na talanta yao katika fani ya urembo. Baada ya maonyesho tofauti tofauti ya asili ya bara Afrika, washiriki 16 waliojumuisha warembo wanne kutoka Kenya walishiriki mashindano hayo na kupunguzwa kwa idadi hiyo hadi 10. Hatimaye kati ya sita ambapo miongoni mwao mshindi alichaguliwa. Mkurugenzi wa shirika la maswala ya urembo la Select Model Global, Mateo Paglisi, ambaye alikuwa kati ya jopo la uteuzi, alifafanua mfumo uliotumika kutathmini mshindi kwenye mashindano hayo.
The perfect physical requirements for fashion, for high fashion, a beautiful face with unique features, so that will be remarkable in comparison to other models that are actually in the fashion business. And of course, a personality as an attitude.
It was only Nigeria before and it was a struggle. But this is amazing impact, amazing. It's a dream come true.
Accelle Dillar aliibuka mshindi na kutoa dola 5,000 huku mashirika ya maswala yanayohusika na urembo yakielezea yanayomsubiri mshindi pamoja na washindani wengine sita.
Once the visa is obtained, we're already starting the pre-promotion with our clients, and then we're going to decide what the strategy for the debut is going to be once we have the feedback from our best clients.
And One Way to Freedom is about giving tools to the young ladies who, when they come back, if they don't quite make it, instead of them going back to the Sudanese camp, well, why don't we just kind of try to give them the tools in cosmetic, beauty, hairdressing, and things of that nature. And so that's one of the programs that we're proud about.
Huku akiwapongeza washindani wa mwaka huu, mkurugenzi wa mipango ya kimkakati katika tume ya filamu nchini Collins Okoth alielezea kujitolea kwa serikali kukuza ubunifu ili kufanikisha ushindani katika ngazi za kimataifa.
And as we speak now, the National Treasury has a proposal for a creative incentive that is going to be able to attract different actors globally and internationally, so that we are able to incentivize the film industry.
And we are asking all Kenyans to enroll with ISIS Models, because next year we'll have another episode of Africa's Next Supermodel here in Kenya.